Naam, mtazamaji, karibu sana kwenye awamu yetu ya upande wa pili ya Tamrini, ambapo siku ya leo tunataka kuelewa kwa undani ama tu hata kwa kifupi kidogo tu swala zima la usajili wa wapiga kura. Je, zoezi hili lina umuhimu gani? Kwa sababu mwezi uliopita tarehe 27 kama sijakosea ama 29, tume ya uchaguzi iliweza kuanzisha rasmi zoezi hilo kwamba liweze kuendelezwa katika maeneo tofauti tofauti kaunti zote hapa nchini, na walikuwa wanalenga wapiga kura wapya milioni 6.3, lakini kufikia sasa inasemekana kwamba hata bado hajaweza kufikia hata nusu ya hiyo idadi. Je, changamoto iko wapi? Lakini kwanza tunataka kuelewa zoezi hili lina umuhimu gani? Usajili wa kuwa mpiga kura ina maana gani kwa yule ambaye anaendea kuchukua ile kadi ya kura? Mgeni wangu ambaye ni Grace Syokau, sikutaka kumtambulisha jina lake, nilitaka ajitambulishe ndio nisikosee. Yeye ni wakili, lakini pia nitapatia fursa ajieleze vizuri anafanya shughuli gani na kuna umuhimu gani wa mtu kuendea kadi ya kura. Je, zoezi la usajili wa kupiga kura lina umuhimu gani kwa Mkenya? Karibu sana.
Ningependa kuchukua fursa hii kukushukuru kwa kunipatia muda huu kuja kuzungumza kuhusu usajili wa kura. Kwanza ningependa kutuma pole zangu kwa familia ya Mama Ida. Tumepoteza mtu ambaye alikuwa maana sana. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa pamba kwa siasa, mtu ambaye pia nilikuwa nampenda sana.
Kwa nini?
Kwa kweli kitambo sikuwa najua kama nitapenda siasa, lakini wakati tulikuwa tunasoma pale shuleni kuna kitabu tulikuwa tunasoma. Kimoja kilikuwa kinaitwa Kidagaa Kimemwozea, kingine kinaitwa Mstahiki Meya. Na wakati nilikuwa nasoma hivi vitabu nilikuwa napenda fasihi sana, na pia baba pia alikuwa anapenda fasihi, na baba alikuwa anasimamia mambo mazuri sana. Na ningependa kusema kama Kenya hii watu wapende kuiga mfano wake, ndio. Na pia naomba Mungu alaze roho yake mahali pema.
Kwa kifupi tu, pengine ni yapi ambao ungetaka watu waige, hasa vijana ambao wanaibuka sasa hivi?
Lile la maana sana, alipenda amani. Kama kiongozi, bila kutaka amani huwezi ongoza yeyote.
Naam.
Huwezi jipiga kifua kusema utaweza kuongoza nchi na huwezi kalisha watu chini waweze kuzungumza na uweze kupata suluhisho. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatafuta suluhisho na hakupenda mgogoro, hakupenda kupigana vita, ndo maana nchi yetu iko mahali hapa sasa hivi. Ndio.
Kwenye suala letu la kwanza, je, kuna umuhimu gani wa hili zoezi ambalo linaendelezwa sasa hivi la kusajili wapiga kura? Lina umuhimu gani kwa Wakenya?
Kwanza nitazungumzia kuhusu maandamano.
Naam.
Sababu ya watu kwenda kuandamana ilikuwa sababu wengi wao hawakuwa wamechukua kura na hawakuwa wanajua umuhimu wa kupiga kura.
Naam.
La kwanza ni kuwa bila kura ile huwezi chagua kiongozi ambaye unataka. Na ukiwa na ile kura unaenda pale ukiwa na ile kura unaweza enda kuchagua mtu ambaye unataka, mtu ambaye unadhaminia kuwa anaweza kufanya kazi, ambaye kama individual ataweza kutenda kazi ambayo itakuwa ya manufaa kwa Wakenya na kwa kila mtu kwa jumla. Ndio.
Na ni nani anayestahili kuendea hii kadi ya kura? Kwa sababu kama tume inavyosema kwamba inalenga vijana takriban milioni 6.3. Je, ni yule tu aliyehitimu miaka 18 ama ni nani ambaye anapaswa kuendea kuchukua kadi ya kura?
Kila mtu ambaye ako na miaka ya 18 and above anafaa kuwa na kura. Na la kwanza ni kuwa vijana wanafaa watumie mitandao kwa ubunifu sasa hivi, kwa sababu kama mfano TikTok kama X wanafaa kuwa wanaendeleza zile kampeni ndo waweze kwenda kupiga kura, kwa sababu zile mitandao sasa hivi kwa maoni yangu haitumiki vile inapaswa. Lakini sisemi kuwa hawafai kueneza maono yao, lakini wanafaa kuwa sahihi wanatengeneza zile memes ambazo wanatengeneza ndo waweze kwenda kujisajili Kwa sababu hiyo ni, bila hiyo huna silaha. Kwenda pale barabarani, silaha yako sasa hivi inafaa kwa ile kura yako, kwa sababu hatutaki tufike 2027 uanze kulia tena urudi kwa barabara. Ile kura yako ndo, ukipata ile kura yako utaweza kwenda pale, utaweza kuchagua kiongozi ambaye unataka, ndo tukue na amani katika nchi yetu hii ya Kenya.
Kikatiba tu kwa sababu ya faida yule mtazamaji, kama kuna mtu alichukua kura kadi yake mwaka 2022 na ameweza kuhamia katika eneo lingine tofauti, je, anapata fursa kama hii ama ni hili zoezi linalenga kina nani na nani, mbali na wale tu wenye miaka 18 peke yake?
Hili zoezi ni la kila mtu. Hili zoezi ni la kila jamii, kila mama, kila msichana, kila mtu ambaye ako na hiyo miaka hadi wale wazee. Ijapokuwa kuna tashwishi kidogo, watu wanapoenda kujisajili wanapata kuwa labda juu ya miaka na pia juu ya hii teknolojia. Kuna mambo matatu ambayo wanaangalia. Wanapokusajili wanaweza tumia macho, wanaweza tumia uso ama vidole vyako. Utapata kuwa mtu ambaye ni mzee, macho haitaweza ku detect, lakini bado IEBC imehakikisha kuwa hakuna mtu ambaye ataachwa nyuma. Bado iwapo hiyo haitawezekana, bado wanatumia steps ambazo mtu ataweza kujisajili kutumia hizo vidole ama uso. Isipokuwa jambo ambalo watu wengi hawana amani nayo ni hawajui kule ambapo data yao itaenda. Lakini pia wanafaa waaminie IEBC, hata kama watakuwa wanapatiana ile mboni ya macho ndio iweze kujisajili, hakuna data yako ambayo itakuwa inapatianwa bila idhini yako. Ndio.
Naam, sheria pengine inasemaje kuhusiana na hili zoezi zima ambalo linaendelezwa sasa hivi? Wakati zoezi hili linapotekelezwa, je, ni pia ni fursa ya kuweza kupeana ile elimu ya jinsi ya kupiga kura miongoni mwa wale ambao wamejitokeza kwenda kusajiliwa? Kwa sababu kwa muda sasa hivi kila wakati wa uchaguzi unasikia kwamba kuna baadhi ya kura ambazo zimeharibiwa, na ni kwa sababu huenda mtu ametiki mahali ambapo hapafai, ama ile karatasi ya kuweza kupigia kura ameitumia kwa namna ambayo haistahili. Je, kisheria ni yepi ambayo mtu anafaa kujua kama mpiga kura kabla ya hata kabla kufika kwenye kile chumba ambapo anafaa sasa atekeleze haki yake ya kidemokrasia?
La kwanza kile ambacho Wakenya wanafaa waelewe ni kuwa idadi ya pesa ambayo ilipatiwa wale watu wa IEBC sasa hivi haiwezi tosha labda kusaidia wote kufikiwa na ile information. Lakini la muhimu pia ni IEBC inajaribu sana kueneza usajili huu kupitia njia ya redio, magazetini na pia kwenye runinga. Tena wanajaribu sana kujaribu kuongea na vijana ndio waweze kwenda kujisajili. Ijapokuwa stations ambazo zimepatiana ni chache, pia wanajaribu kujitahidi waweze kuweka zile station mahali karibu, kwa sababu utapata kuwa kwa mfano labda mimi ningekuwa napiga kura mahali kama Kiambu na ningetaka kupiga kura mahali kama Machakos. Si lazima niende Machakos nikajisajili. Naweza enda tu pale mahali nilikuwa napigia kura, niwaeleze vile nataka na wataweza kunibadilishia kura yangu mahali ambapo nataka. Ndio.
Unahisi sababu ni gani inayopelekea idadi ya wanaojitokeza kujisajili sasa hivi endelee kuwa chini? Kwa sababu tume inasema bado idadi zipo chini, lakini pale unapoketi unahisi kwamba tatizo liko wapi?
Kusema kweli, watu wengi bado hawana imani na viongozi wetu. Kwa sababu zile agenda na pia kuuza sera ni zile zile na kutoka kitambo. Unajua sasa generation ambayo hii ya sasa hivi ambayo inaitwa Gen Z ni watu ambao pia wamesoma, wanajielewa, ni watu ambao huwezi wadanganya virahisi. Ijapokuwa utakuja na sera zako na pia ulikuwa umepatiwa kazi na hujaifanya, hao vijana wanaangalia kutoka mwanzo ni yapi uliyoyasema utayafanya na hujayafanya. Kwa hivyo ni vizuri kwa vijana pia waweze kuwapa wale viongozi wakati, kwa kuwa pia wamejiongea na wanataka kusikizwa. Natumai kuwa hao viongozi Watafanya kile ambacho walichaguliwa kufanya, kwa sababu kama kiongozi hujachaguliwa pale kwenda kujinufaisha kibinafsi. Umechaguliwa uwe pale uweze kufanya kazi, kufanyia watu wako kazi na kuensure kwamba watu wa kila kitongoji ambacho unafanyia kazi wameweza kubenefit kutoka kwa kukuelect. Ndio.
Kuna baadhi, wewe kama wakili, kuna baadhi ya jamii ambazo zinaishi nchini lakini si wazawa wa hapa. Unapata wengine ni wakimbizi wametoka nchi tofauti tofauti, lakini wanakaa hapa, wanaendelea kupokea huduma hapa nchini. Je, wao pia huwa wanapewa nafasi kwenda kujisajili pia, na kama sivyo hawapewi nafasi, hii inaleta changamoto gani kwao kama wakazi wengine tu ambao wanaendelea wanategemea kupokea huduma kama yule tu Mkenya mwingine ambaye ameruhusiwa kwenda kupiga kura?
La kwanza, kulingana na utafiti ambao umefanywa, idadi ya watu ambao wamejisajili sana sasa hivi ni watu wa Nairobi, watu wa Kiambu, Mombasa, watu wa Machakos. Lakini ukiangalia pale kwa ile takrimu ambayo imepatianwa, watu wa Samburu tuseme sasa ni wamepatiwa ile idadi iko chini. Na sababu hii moja ni kuwa vile tu nimesema, hakuna resources ambazo zinaweza fanya watu wa IEBC wafike pale, kwa sababu pia inahitaji pesa kufanya hizi election inatumia pesa mingi sana, na kwa kweli pia tumesikia pia kutoka kwa wale viongozi ambao wamepatiwa hizo viti vya IEBC kwamba pesa ambazo alipatiwa hazitoshi. Ijapokuwa 2026 wanahitaji watu around 20 na around 28.1 million waweze kujisajili. Nina matumaini kuwa serikali itatoa hizo pesa ndo watu waweze kufikiwa na hii education ambayo wanafaa wapate ndio waweze kujisajili. Ndio.
Je, hao watu wahamiaji ama wao wakimbizi pia wao huwa wanaruhusiwa kuchukua kadi za kura?
Inalingana. Ikiwapo kuna baadhi yao ambao wako na ID ambazo ni genuine, wanaweza kupiga kura. Ndio.
Na kuna baadhi ya mataifa ambayo hayazingatii ama kuwa na kitambulisho si lazima uweze kuchukua ama ni kigezo ama ni hitaji la kuchukua kadi ya kura. Je, kuna umuhimu gani wa kuwa na hiyo kadi ya kura? Ama kitambulisho, naam, kitambulisho.
Nikiongelelea nchi yetu, Umuhimu wa kuwa na hiyo kitambulisho ni ku ensure kuwa hutaweza kupiga kura mara mbili, kwa sababu pia tunaelewa pia kuna watu ambao wana kukurukakara kidogo, utapata mtu amerudi kupiga kura tena, lakini sababu ya pia kuchukua vidole, sababu ya kuwa na ile ID yako, kura yako, ndo tuweze kuwa na fair elections. Mtu anaenda anapiga kura mara moja, akirudi kwake nyumbani akingoja matokeo. Ndio, kwa sababu kampeni si mchezo. Utapata kuwa mtu ametokea ameenda akajaribu kuongea na watu wake waweze kumpatia ile kazi, na pia ni vizuri watu ambao wanachaguliwa wawe ni wale ambao watu walienda kuwachagua. Ndio.
Na umesema kwamba watu wahakikishe kwamba wale ambao wanataka kuwachagua ndio wao wanaenda kuchagua, lakini kuna hili swala la vyama kwamba chama inaweza kuwa wewe kama raia ama mkazi wa eneo fulani, nyinyi pendekezo lenu ni mtu tofauti, lakini chama kinaleta mtu tofauti. Je, hii huwa inaleta changamoto gani katika swala zima la kuhakikisha kwamba hawa wakazi wa eneo hili basi wamepata yule kiongozi ambaye wanamtaka? Tukiangazia swala zima pia la vyama kuingilia kati na wao pia kupendekeza watu wao.
Ile ningesema ni kuwa kuna umuhimu wa vyama, ndio, kwa sababu hiyo inapatia wale identity, sababu kila chama ina msimamo wake kulingana na maadili na kila kitu kwa kijamii. Lakini kile ningependa Wakenya wafanye ni kutizama mtu na kile anachotaka, kile mtu anachooneshana na kile anachosimamia, kwa sababu ni hatia sana kwa mtu kutaka kwa kimombo kujudge mtu kwa sababu ya chama, kwa sababu kila mtu hawezi run independent. Ukielewa siasa vizuri utaelewa kuwa mtu ambaye anataka kusimama kama leader na anataka kuwa elected, Usipokuwa na chama unaweza tumia pesa nyingi zaidi. Ndio maana pia tuna hizi vyama. Lakini pia cha muhimu watu waangalie maadili ya viongozi wao, vile wanavyozungumza, vile wanavyowatendea, ndio waweze kuchagua viongozi wazuri. Utapata kuwa kuna viongozi ambao labda hawazungumzi vizuri, lakini wanafanya kazi nzuri. Kwa hivyo pia ni vizuri kwanza tunazingatia mambo ambayo amefanya, ndio tukuje labda kwa individual ambaye labda hupendi vile anazungumza ama vile anavyovaa nguo. Hayo si mambo ya maana kweli tunavyochagua viongozi. Ndio.
Ulipoanza mazungumzo haya ulisema ama uligusia swala la maandamano ambayo yalifanyika ya kizazi cha Gen Z, na ukasema ni kwa sababu ama madhumuni yao ya kujitokeza barabarani kwa sababu walikuwa wanalilia ama wanalalamika uongozi duni, maswala yao ama maslahi yao hayajakuwa yakiangaziwa vilivyo. Lakini hata kwenye chaguzi zilizopita hapo awali, idadi ya vijana kujitokeza, licha ya kwamba serikali yetu ipo na idadi kubwa ya vijana, lakini wakati wa chaguzi vijana wanaojitokeza ni finyu. Hili linaweza kurekebishwa vipi? Kwanza hili linachangiwa na nini, na hili tunaweza kulirekebisha vipi kama taifa? Ndipo baada ya miaka miwili ya kupiga kura hatutaona kwamba makundi ya mengine ya vijana bado wanaendelea kujitokeza kupiga vita serikali wakisema kwamba hapana, hapa na hapa hapajashughulikiwa.
La kwanza pia ni muhimu tuweze ku advise hawa vijana umuhimu wa kuwa na maadili pia katika jamii, kwa sababu wanapoenda pale barabarani pia serikali inafaa inachukua mkondo wake wa kukaza kila kitu, kwa sababu utapata wengi wao pia wakienda pale barabarani, kuna wale ambao wanaenda barabarani kwa the right cause, na unapata pia kuna wengine wanaenda pale kwa nia tofauti, na hiyo ndio inafanya pia unapata labda polisi wanaenda kule nje, alafu pia wale ambao wanatoka nje kwa sababu ya kupigania haki zao hawawezi kutoa zile sauti zao na kuongea waseme kile ambacho wanataka. Kwa hivyo pia ni vizuri wakati ambapo vijana wanajua kuna hii election inakuja sasa, waende wakajisajili, kwa sababu kura yako ni sauti yako, na hiyo ndio nguzo yako katika maisha, kwa sababu usipoenda kupiga hiyo kura, usiseme utarudi pale kwa barabara tena, kwa sababu ulikuwa na ile opportunity na chance ya kuenda kujisajili, kupiga kura na kuchagua kiongozi ambaye anafaa. Ndio.
Je, unahisi hiyo ni matumizi mabaya ya uhuru uliopo serikalini, kwamba kuna uhuru wa kwenda na kuandamana, kwamba mambo yasipoenda sawa basi uko na uhuru wa kwenda kuandamana, lakini ulipewa fursa ya kwenda kupiga kura na hukujitokeza. Je, hiyo inaashiria kwamba wanatumia vibaya uhuru uliopo?
Kile ningesema ni kuwa hiyo ni haki. Peaceful demonstrations ni haki ya kila Mkenya. Lakini pia tunafaa tuwe macho, kwa sababu sasa hivi kile ambacho vijana wengi wanaogopa ni kuwa hata kile ambacho wanasema utaenda kupiga kura, lakini labda ule ambaye utaenda kupigia kura labda hataweza kushinda. Lakini pia ni vizuri tuwe na imani na IEBC ambayo sasa iko sasa hivi, tuamini kuwa wataweza kufanya kazi nzuri na wataweza kupatia watu haki yao. Ndio, kwa sababu juzi nimeona kwa Twitter wanasema mwosho moja sabuni sabuni hashtag, na ile wanasema wanataka kuosha, waoshe serikali, waweke watu wengine wapya, watu ambao watafanya kazi, na iwapo hiyo ndo njia wanaona inafaa, basi wafanye kile ambacho wanaona ni mzuri, lakini pia wasitumie rights zao vibaya. Ndio.
Umezungumzia suala la ukosefu wa maadili miongoni mwa hawa vijana. Nani ni wa kunyoshwa kidole cha lawama?
Nitajizungumzia mimi binafsi kwanza.
Naam.
Kweli sisi tulichapwa sana kule shuleni sana, na ningekumbuka pia wakati tulikuwa tunajaribu kwenda kwa strike, watu walikuwa wanapigwa vibaya sana kule shuleni, na sasa hivi natumai kuwa hakuna hivyo viboko kule shuleni, na sisemi kuwa lazima wao wachapwe. Labda kuna njia zingine ambazo zinaweza tumika Kurekebisha haya maadili, kwa sababu pia ni vizuri pia watu wawe na utu, kwa sababu hata kama mtu ni kiongozi, ule ni binadamu, ule ni mtu ambaye ako na hisia zake, yule ni mtu ambaye pia ako na familia yake. Kwa hivyo ni vizuri pia wazazi waweze kuongelesha watoto wao, waweze kuonesha ile njia ambayo inafaa, na pia kama community turudi tuweze kuelekeza watoto wetu kwa njia inayofaa. Ndio.
Naam, kumekuwa na tetesi kwamba wakati wa uchaguzi ama wakati wa kupiga kampeni, baadhi ya wale wagombea unasikia kwamba wanatumia vijana vibaya kuwapatia hela ndogo ndogo. Je, hili wewe kama wakili unaona linaathiri vipi upatikanaji wa chaguzi huru?
Jambo la kwanza ni kuwa hivyo kuna mambo mawili. Kuna watu ambao wanatumia siasa vibaya kwa kudanganya vijana. Utapata kuwa wakati ambapo wanapiga hizo kampeni watadanganya hawa vijana, na wengi wao labda ni vijana ambao wako vyuo vikuu. Na ni vizuri pia kwa sababu mko pale shuleni mnaelewa kuwa unaweza fanya discernment. Utajua kiongozi ambaye anafaa na yule ambaye hafai. Sitasema kuwa viongozi hawafai kutumia hiyo pesa, ni kwa hiari yao wanazitoa, lakini pia kama sisi wapigaji kura tunafaa tuwe na msimamo, tuweze kujua ni nani ambaye utachagua, sababu pia unaweza kuja upatiwe pesa na kiongozi ambaye unataka na ukubali kumchagua. Unaweza patiwa pesa na kiongozi ambaye hutaki na umechukua zile pesa. Kwa hivyo pia ni wewe kama kibinafsi uweze kuamua kiongozi ambaye unataka. Ndio.
Kwa hivyo hiyo hongo kidogo kidogo, pesa kidogo kidogo isikubadilishe msimamo.
Sitaita hongo, lakini kweli labda inaweza itwa appreciation. Ndio. Sababu hongo ni kitu tofauti zaidi.
Naam.
Ndio.
Kunradhi kwa hilo na asante kwa kutuelimisha.
Ndio.
Na tukimalizia, pengine una yapi ya kuambia yule kijana ambaye mpaka sasa hivi hajajitokeza kwenda kuchukua kadi ya kura kwa sababu bado ako na ile dhana kwamba kuna umuhimu gani wakati mimi yule nitakayeenda jitokeza kwenda kumchagua pengine hataweza kushinda kura hizo ama chaguzi hizo?
Jambo ningependa kuwaambia ni kuwa ni vizuri sana kwenda kuchukua kura yako, sababu kura yako ndo nguzo yako na ndio weapon ambayo utatumia katika maisha yako, kwa sababu usipoenda kuchagua kiongozi ambaye unataka, utapata kuwa tunapoendelea na maisha hatutaweza kuwa na zile equal division of resources, kwa sababu uliweza kuchagua kiongozi ambaye hukuweza kuchagua kiongozi unayetaka. Kwa hivyo ni vizuri wajisajili. Kuna mambo mawili, unaweza jisajili na ukose kwenda kupiga ile kura. Kwa hivyo ukijua utaenda uchukue ile kura na uende uiweke nyumbani, wakati wa kupiga kura ukose kwenda kupiga ile kura, kuna haja gani? Kwa sababu pia vijana wengi labda watakuwa kwa lugha ya Kimombo a bit lazy. Kwa sababu pia wakati unaenda kupiga foleni, hiyo foleni unayopiga ni kwa sababu kuna jambo la maana ambalo unazuia kule mbele.
Kwenda kupiga foleni.
Usipopiga hiyo foleni, kupiga ile kura, hutaweza kuchagua kiongozi ambaye atakuja kuleta zile reforms ambazo tunapigania. Usipoenda kupiga hiyo foleni, utarudi kwa barabara pale maandamano ukilia. Na si vizuri. Tuko na ile opportunity ya kubadilisha nchi yetu. Kwa hivyo ni vizuri watu waende wachukue ile kura ndio tuweze kuchagua viongozi ambao wanafaa na viongozi ambao watapeleka nchi yetu mbele. Ndio.
Tukifunga kabisa, kama mwanasheria, unahimiza ama ni himizo lipi ambalo unaweza mpatia yule kiongozi ambaye angetaka kugombea kwenye nafasi ama nyadhifa yoyote ile ya uongozi ifikapo uchaguzi za mwaka 2027?
La kwanza pia ningependa kuwa mgombea wa kiti kule Machakos kama women representative come 2027.
Naam.
Na jambo la kwanza, vile ambavyo nimesema vile nilivyoanza, mtu ambaye alikuwa ananipatia motivation zaidi ilikuwa ni Baba Raila Amolo Odinga. Na kuwa kiongozi si jambo rahisi na si jambo ambalo utaamka tu siku moja useme kuwa utakuwa kiongozi. Ni jambo ambalo utasema ni jambo ambalo lazima uwe umekuwa nacho kutoka kitambo. Kuongoza watu si jambo la rahisi. Kama huwezi sikiza watu, huwezi Sikiza watu, huwezi taka kuambiwa na watu, hutaweza kuwa kiongozi. Kwa sababu unaporekebishwa kama kiongozi na ukose kusikiza unavyoambiwa na wale watu wako, basi hutaweza kuwa kama kiongozi. Kwa hivyo ni vizuri kama viongozi, ni vizuri tukae chini tusikize hawa vijana, ni vizuri tukae chini tuone vile ambavyo tutapeleka nchi yetu mbele.
Naam. Naam, shukran sana Grace, na ndo kama ulivyosema kweli, bila shaka uongozi ni wito.
Ndiyo. Ndiyo.
Naam. Haya, asante sana, shukran sana pia mtazamaji, natumai kwamba umeweza kujifunza mawili matatu kuhusiana na umuhimu wa zoezi la usajili na hata kupiga kura. Na kama alivyosema wakazi wa kaunti gani, Machakos, kukazi kwenu pia. Kasichana Masha ndio jina langu, Lensa Odingo nikiwa naye kwenye upande wa lugha ishara. Tupatane wakati mwingine na pisha jamvi kwa wenzangu kutoka kwangu, kwa heri.